Wakati ulipokuja Uislamu kutokea Maka, ndipo wakasema Mungu mmoja anaitwa Allah. Kwa hivyo swala la kusema Mungu ni mmoja halitokani na Waislamu. Kwa kweli nakubali Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Wamekaribia kunisilimisha. Wanatakikana kuonyesha jitihada ya kusema kwamba Ndacha amekubali Mungu ni mmoja, na sijawahi kusema Mungu ni watatu. Mimi nasema hata kabla sijajadiliana na Sule, nimesimamia kwamba Mungu ni mmoja. Kwa hivyo mimi mtu asiseme kwa kusema Mungu ni mmoja nimekuwa Muislamu, lakini kama jina Uislamu ni kusema Mungu ni mmoja na akona mwanawe, basi mimi ni Muislamu.
Wanachokataa ni uzazi, kwamba Yesu kumwita Mungu baba yake, wao hawaoni kama hilo ni kosa. Wanachoona ni kosa ni pale Wakristo mnaposema Mungu alimzaa Yesu, kitu ambacho Waislamu siku zote wanakataa, Yesu si Mungu. Wewe ukasema Yesu ni Mungu na ushahidi ukawa unazitoa. Sasa leo wanasema umegeuka kwa nguvu sana, unaanza kusema Yesu sio Mungu.
Kwanza katika midahalo yangu yote na mahali popote nimewahi andika, sijawahi kusema Yesu si Mungu.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Ndacha kwa sababu ya kufanya kipindi kingine, kipindi hasa ambacho leo kitatufumbua macho sana. Lakini kwa kuanza, mwalimu, kumekuwa kuna maneno hapa na pale, hasa baada ya wewe kutoa ile tamko lako la kwamba mashehe ambao walikuwa wanasimama kutetea imani sasa wameanza kama wanajificha, lakini wewe ungetamani mfanye midahalo, ukamtolea mfano Dr. Sule, itakuwa mfanye mdahalo, hamkufanya. Dr. Sule nilipoongea naye akasema wao kwa kifupi ni kwamba wamefanikiwa katika zile ziara zao ambazo walikuwa wanafanya katika ile midahalo, kwa kuwa wamefanikiwa ni kama tayari wanaelekea kukusilimisha wewe, na akathubutu kusema ni Muislamu nusu, kwa kuwa hata wewe umekubali kwamba Mungu ni mmoja, na kwa kifupi umemaanisha kwamba Yesu sio Mungu, kitu ambacho Waislamu kila siku wanapigania. Karibu sana mwalimu, tuanze na hilo.
Kwanza habari yako simulizi.
Nashukuru Mungu, ni miaka mingi kweli.
Tangu kuachana huko salama na Mungu amekulinda.
Salama kabisa. Amina, amina.
Nashukuru.
Ndio.
Kwanza ninapoenda kujibu swali hilo ambalo umeniuliza,
Ndio.
mimi kuna kitu moja nimejifunza simulizi.
Sawa sawa.
Mimi sitaki kuwa shabiki.
Okay.
Mimi nataka kuwa mwenye kuwafundisha watu ukweli.
Sawa sawa.
Na ukweli hata usemwe na wazimu bado ni ukweli.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo tukiondoa ushabiki wa madhehebu na ushabiki wa dini, tutaafikiana, kwa sababu zote tunatafuta kumpata muumbaji wetu.
Ndio. Sawa sawa. Kweli.
Sasa maneno ambayo Dr. Sule anayasema nadhani ya kwamba ni ya kutafuta kiki, ama ni maneno ambayo anataka kuonyesha kwamba yeye ana uwezo mkubwa wa kihoja.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini kama mtu ana uwezo wa kihoja na kweli anaona amefanikiwa, karibu anaenda kunisilimisha, angekuwa ametia bidii.
Ndio.
Kwa sababu hauwezi kuona mtu anaenda kusilimu alafu tena unahepa.
Okay.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba maneno yake yanaonekana kidogo yana uongo.
Sawa sawa.
Kama yana ukweli simulizi, nilimwalika Dr. Sule Kenya.
Ndio.
Tukaagana ya kwamba gharama ya mkutano tunagawana nusu nusu.
Sawa sawa.
Na akaniambia wewe gharamika, alafu mimi nikija ninakurejeshea pade yako.
Sawa sawa.
Simulizi niligharamika. Niligharamika kila kitu niligharamika. Nikiwa natarajia ya kwamba Sule anakuja alafu arejeshe pesa zenyewe tulikuwa tumeelewana.
Sawa sawa.
Sule hakuja. Na gharama ambayo niligharamika hakurudisha.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo mpaka sasa hivi namdai.
Okay.
Hata akaingia kwenye kaburi ana deni yangu mimi ambaye tulikuwa tumekubaliana, lakini hakutimiza nini?
Sawa sawa. Ahadi.
Ile makubaliano, hiyo ahadi.
Ndio.
Ya pili akaniambia kumekuwa na shida shida Tanzania, wacha ikipoa nitakuja.
Ndio. Ndio.
Nikapaga mkutano mwingine.
Okay.
Sule alikuja Kenya na akaenda kule mpakani kule Lodwar huko chini.
Ndio.
Kuna mahali ambapo kuna wakimbiaji wamekimbia nchi zao, wamepewa nafasi ya kuishi Kenya.
Okay.
Alienda huko. Alipoenda huko, alitoka huko kama amerudi Tanzania. Hata salamu ya Mungu hakunisalimia.
Okay.
Sule nikimwandikia message hawezi kunijibu.
Okay.
Sule nikimpigia simu hawezi kushika simu yangu. Sasa kama anakaribia kunisilimisha, we unaona mtu ambaye anakaribia kusilimisha mtu anaweza kuwa na behave hivyo?
Hapana.
Ukweli ni kwamba simulizi hiyo ni uongo. Ya pili, tunapoongelea kuwahubiria watu ya kwamba Mungu ni mmoja, one true God message, hiyo si fundisho la Korani,
Ndio. Okay.
ni fundisho ambalo lipo ndani ya Biblia. Mimi natumia Biblia na simulizi.
Okay.
Mimi kama Ndacha, mimi sitaki kusemea mtu. Mimi niko katika mission ya kuwahubiria watu habari za Mungu mmoja.
Okay.
Sijui kama unaweza nikubalia nitoe maandiko mawili.
Sawa.
Andiko la kwanza ninalitoa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Ufunuo wa Yohana 14 mstari wake ni wa 6.
Ndio.
Linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndio.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Okay.
Kwa hivyo ujumbe huu ambao nimeusoma hapa, malaika anashikilia ujumbe, message. Message ambayo iko hapa inarudisha watu katika ibada ya Mungu wa kweli aliyeumba.
Okay.
Sasa kama andiko hili lingesema Mungu walioumba, ndio tukisema tuko na Mungu zaidi ya mmoja. Lakini andiko hili linasema watu wamrudie Mungu aliyeumba. Kwa hivyo Mungu aliyeumba hawakuwa wawili.
Sawa.
Mungu aliyeumba hawakuwa watatu. Kwa hivyo kama mimi natumia hii Biblia, lazima niwahubirie watu wamrudie Mungu mmoja wa kweli.
Kwa kweli.
Sasa ninaingianaje na Uislamu hapo?
Wao kwenye Surati Ikhlas nafikiri ile ndio inasema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mungu wa pekee. Wanampwekesha kabisa. Kwa hiyo wanasema hiyo imani ndio imani ambayo wanaipigania siku zote. Wanasema imani hiyo vile vile ilifundishwa na Yesu, au Waislamu wanavyosema. Alafu wanasema sasa nyinyi mnapokuja kusema mara Mungu ni wa utatu au Yesu naye ni Mungu, mnakuwa mnakosea. Kwa hiyo Ndacha kwa kuunga mkono kwamba Mungu ni mmoja, manake tayari kashaanza kukubali imani ya Kiislamu ambayo siku zote imekuwa ikihubiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu na hana mshirika.
Hebu nikwambie, si Waislamu wa kwanza kusema Mungu ni mmoja.
Okay.
Kabla hata ya Uislamu, imani ya kusema Mungu ni mmoja ilikuwepo. Wayahudi hawakuwa na miungu mitatu.
Okay.
Dini ya Kiyahudi walikuwa wanamwabudu Mungu mmoja, alikuwa anaitwa Yahwe.
Okay.
Yahwe, Elohim. Sasa Wayahudi hao walikuwa Waislamu.
Kwa madai ya Waislamu, Wayahudi wote ambao walikuwa wanampwekesha Mungu wanasema ni Waislamu, wakimtaja mojawapo Musa, wakimtaja Yesu mwenyewe, wakimtaja Yakobo, wakimtaja Ibrahim, yeyote aliyesema Mungu ni mmoja wao huwa wanasema alikuwa ni Muislamu mnyenyekevu kabisa na dini yake ni ile ile, na ndio maana hata kwenye Qur'ani yao imeandikwa kwamba hao manabii wote walikuwa ni Waislamu.
Sasa huyo ni Muislamu mwenye hajasoma.
Okay.
Hao ni wale Waislamu ambaye ni kanyaga twende. Ukisoma Qur'ani 2:62 inasema hivi: walioamini mitume wa zamani huko, Mayahudi, Manaswara na Wasabai.
Ndio.
Haijasema Waislamu.
Okay.
Sasa Waislamu wanaitwa Waislamu, hawaitwi Wayahudi, kwa sababu kuna dini ya Kiyahudi kweli kabisa. Sasa hiyo Qur'ani inasema Wayahudi, Manaswara na Wasabai walioamini mitume wa zamani huko. Sasa dini ya Kiyahudi sio dini hii ya Kiislamu.
Okay.
Dini ya Kiyahudi ni ingine na dini ya Kiislamu ni ingine. Sasa dini ya Kiyahudi walihubiri Mungu ambaye anaitwa Yahwe.
Sawa sawa.
Mungu ambaye anaitwa Yahwe.
Ndio.
Huyu Mungu ambaye anaitwa Yahwe ama Elohim ndiye Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa na Wayahudi.
Sawa sawa.
Lakini wakati ulipokuja Uislamu kutokea Maka, ndipo wakasema Mungu mmoja anaitwa Allah. Tuko pamoja? Kwa hivyo swala la kusema Mungu ni mmoja halitokani na Waislamu, wala hata madini zingine ambazo wanaabudu masanamu bado wanasema Mungu ni mmoja hata kama ni sanamu.
Okay.
Kwa hivyo kusema Mungu ni mmoja si hoja, kwa sababu unatakikana utuambie huyo Mungu mmoja unayesema ni mmoja ni nani?
Okay.
Unaona?
Ndio.
Lakini ukisoma kwa hiyo Qur'ani anasema ya kwamba huyo Mungu mmoja hakuzaa wala hakuzaliwa na hana anayefanana naye hata mmoja. Si ndivyo Qur'ani inasema hivyo?
Ndiyo.
Lakini kwenye Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 15 inamuongelea Yesu. Inasema Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Okay.
Lakini kwa Qur'ani inasema ya kwamba Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mmoja.
Sasa ili niweze kusilimu vizuri, Waislamu wanafaa kunishawishi na watumie nguvu zote. Kwa kweli nakubali Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Lakini nakubali ya kwamba katika kitabu hiki cha Wathesalonike wa kwanza 1:9 wakuja wanitoe kwa hii.
Sawa sawa.
Sasa wakinitoa kwa hii watakuwa sasa ndio wamefaulu, lakini bado wako bali.
Faulu.
Inasema hivi: kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu. Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba kuna Mungu mmoja wa kweli, na huyo Mungu mmoja wa kweli ana mwanawe aliyemfufua katika wafu, na huyo mwanawe ni Yesu. Sasa kibarua ambaye Sule wako naye wakiwa na Shafii si kujificha, hata wasemage wakiwa kwa nyumba zao ati ya kwamba wamekaribia kunisilimisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanatakikana kuonyesha jitihada ya kusema kwamba Ndacha amekubali Mungu ni mmoja, na sijawahi kusema Mungu ni watatu. Mimi nasema hata kabla sijajadiliana na Sule nimesimamia kwamba Mungu ni mmoja na Yesu ni mwanawe.
Mmoja.
Kwa hivyo mimi mtu asiseme kwa kusema Mungu ni mmoja nimekuwa Muislamu ama nimekaribia kusilimu. Lakini kama jina Uislamu ni kusema Mungu ni mmoja na ako na mwanawe, basi mimi ni Muislamu.
Sawa, lakini pamoja na hayo tunakuja kwenye swala moja ambalo wao huwa wanalikazania. Inawezekana labda hii hata kusema ile ubaba, kuna baadhi ya mashehe nikiongea nao wanasema ubaba ule wa majazi sisi hatukatai, wanachokataa ni uzazi, kwamba Yesu kumwita Mungu baba yake. Wao hawaoni kama hilo ni kosa. Wanachoona ni kosa ni pale Wakristo mnaposema Mungu alimzaa Yesu. Mungu alimzaa Yesu. Sasa pamoja na hayo kuna kitu ambacho wewe huu unakihubiri mara nyingi, na inawezekana hata nafikiri hata mdahalo umeshawahi kufanya kwamba Yesu ni Mungu. Kitu ambacho Waislamu siku zote wanakataa, Yesu si Mungu, wewe ukasema Yesu ni Mungu na ushahidi ukawa unazitoa. Sasa leo wanasema umegeuka kwa nguvu sana, unaanza kusema Yesu sio Mungu.
Kwanza katika midahalo yangu yote na mahali popote nimewahi andika, sijawahi kusema Yesu si Mungu.
Ndiyo. Okay.
Hayo ni maneno wananiwekea kwa mdomo.
Maana unakubali Yesu ni Mungu, lakini kwa sasa wamesema umeanza kukataa kwamba Yesu si Mungu.
Hapana, mimi sijawahi kukataa. Jambo ambalo wanatakikana kuelewa ni kwamba Biblia inapotumia neno Mungu si kama Korani.
Ndiyo. Okay.
Sasa wakitumia neno Mungu vile wanavyotumia kwa Korani, walitumia neno Mungu vile linavyotumika kwa Biblia, ndio watanielewa vibaya.
Vibaya.
Kwa mfano, Bwana Simulizi, huwa napenda wakati hata unanisomea wewe mwenyewe, sijui kama inawezekana.
Ndiyo. Naweza kusomea.
Hebu nisomee Waibrania 1 mstari wake ni wa kwanza.
Ibrania 1 mstari wa kwanza.
Waibrania 1, unaweza tumia hata hii yangu kama Waibrania 1 mstari wake ni wa kwanza.
Sawa, anasema Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyeufanya ulimwengu.
Ndio. Endelea. Subiri kidogo. Subiri kidogo Simulizi. Inasema kuna Mungu aliyesema na baba zetu zamani kupitia manabii.
Sawa sawa. Ndiyo.
Lakini mwisho wa siku hizi anasema na sisi kupitia nani?
Mwanawe
Mwanawe. Huyo mwanawe amemweka kuwa mrithi wa yote.
wa yote.
Sasa nisomee mstari wa 4.
Mstari hapa hapa.
Hapo hapo.
Sawa.
Mstari wa 4 hapo hapo.
Sawa, mstari wa 4 anasema
Ndio.
amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Kwa hivyo huyu mwana ambaye Mungu anasema na sisi leo, huyo mwana amerithi zote mpaka amerithi Hivi wewe Simulizi, mtoto wako akirithi jina lako atakuwa wewe?
Jina. Hata kwa mimi.
Mimi naitwa Francis Ndacha Katiba.
Ndio.
Katiba ni baba yangu.
Sawa sawa.
Akitokea mtu hapa nyuma aitane Katiba, utaitika wewe?
Hapana, wewe.
Nani ataitika?
Wewe.
Mimi naitika kwa sababu nimerithi jina la baba ya Yesu.
Baba yako.
Sasa hivi kwa sababu amerithi jina la baba yake, akiwa hapa ndani kuitanwe Mungu, nani ataitika?
Maana ni yeye.
Atakuwa yeye ndiye baba yake.
Hapana.
Kwa hivyo mimi naposema Yesu ya kwamba yeye ni Mungu, nasema ni kwa sababu amerithi asili na sifa kutoka kwa baba yake.
Sawa sawa.
Kwa hivyo yeye anabaki kuwa mwana, hageuki anakuwa Mungu na babili. Sasa huwezi kuniambia ati kwa sababu wewe unarithi jina la baba yako unageuka sasa mkakuwa baba wawili.
Okay.
Wewe kile unafanya umerithi jina la baba ya? Nisaidie Yohana 5:43.
Yohana 5:43.
Hiyo ndio kitu ambaye hawanielewi.
Okay.
Hawanielewi.
Sawa sawa. Yohana 5:43 anasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei.
Ndio. Anasemaje?
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo.
Sasa mwenye anazungumza hapo ni nani?
Ndiyo. Yesu
Anasema nimekuja kwa jina la baba ya.
Baba yake.
Sasa baba yake hapo ni nani sasa?
Manake Mungu.
Sasa Yesu akija na kwa jina la baba yake ataita wa nani? Atatumia jina la baba yake.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu anaitwa jina la baba yake, hawezi kuwa baba yake. Ni jina peke yake anatumia.
Anatumia.
Na ndio maana katika kitabu cha Wakolosai, hebu nisomee Wakolosai 1 mstari wake ni wa 19.
Wakolosai 1 mstari wa 16.
19.
Anasema mstari wa 19, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae.
Sasa hiyo Kiswahili bado imeharibu.
Okay.
Ukisoma kwenye Kiingereza ndipo sasa utajua. Sasa unajua sasa ikisema ilipendeza, ilipendeza nani?
Okay.
Lakini kitabu cha hicho kwa lugha ya Kiingereza inasema hivi. Inasema hivi, for it praised the Father, ilimpendeza Baba, that in him, ndani yake Yesu, should all fullness dwell.
Okay. Okay.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna baba wa Yesu ambaye kwa sababu yake kupenda, ndio maana Yesu ako na asili yake, ako na sifa zake, anatumia jina lake, na Mungu hawezi kumuuliza kwa sababu Mungu amekubali Yesu atumie jina lake.
Okay. Okay.
Na ndio maana katika Yohana 10 mstari wa 30 Wayahudi walikuwa werevu. Ndio nakwambia Wayahudi hawakuwa Waislamu, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanaelewa ni kitu gani Yesu anamaanisha.
Okay.
10:30 Yohana.
Okay.
10:30 Yohana.
Sawa. Mstari wa 30 anasema hivi, mimi na Baba tu umoja.
Yesu hapo amesema yeye ni Mungu hapo.
Hapana.
Lakini Wayahudi hapo chini walitaka kumpiga mawe, wakisema wewe u mwanadamu wajifanya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa Yesu alijifanya Mungu kwa njia gani hapo?
Okay, kwa kusema yeye na Baba wamoja.
Kwa hivyo wewe ukimuita baba, umesema mimi na baba tu umoja. Huyo baba wewe utakuwa nani kwake?
Mwanaye
Kwa hivyo Wayahudi walielewa mwana ana sifa ya baba.
ya Baba.
Ndio akasema wewe kama ni mwana wa Mungu unajifanya wewe ni nani? Ni Mungu, si ndio? Lakini Yesu akawaweka wazi, teremka mstari wa 36. Yesu akawaambia mimi hata sijasema mimi ni Mungu.
Okay.
Hapana, mimi nimesema mimi ni mwana wake.
Okay.
Soma.
Okay. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu?
Lakini kule juu walitaka kumpiga mawe kwa sababu amejifanya nini?
Amejifanya Mungu.
Amejifanya Mungu. Lakini hizo nawaambia mnataka kunipiga mawe na mnasema nimekufuru kwa sababu nimesema mimi ni mwana wa Mungu.
Ni mwana.
Kwa hivyo Yesu kusema mimi ni mwana wa Mungu, mtu mwenye amesoma na mtu ana elimu ya Biblia atajua ya kwamba huyu kwa sababu ni mwana wa Mungu ana uungu. Ni kama kusema hivi, nikupe mfano mzuri.
Ndiyo.
Mtu na utu ni mambo mawili.
Ndiyo, ni mama.
Sasa hii tukiulizwa mtu wa kwanza, mtu mmoja hivi, tutasema ni wewe simulizi?
Hapana.
Tutasema ni Adam.
Sawa sawa.
Adam ndiye mtu. Sisi wote ni watoto wake. Kwa hivyo sisi tuko na utu, tumerithi kutoka kwa nani?
Okay. Kwa Adam.
Kwa Adam. Kwa hivyo tunatumia sifa na asili na jina lake kama baba yetu, lakini sisi tunabaki kuwa wanawe. Kwa hivyo Yesu akiwa na sifa hiyo na asili hiyo na jina hilo, hageuki anakuwa Mungu namba mbili, anabaki kuwa mwana wa Mungu aliye na sifa za baba yake.
Okay.
Kuna point umeshika hapo?
Kuna pointi nimeshika. Ina maana sasa tunachokuja kubaki watu ambao wamekuwa vile vile wakiuliza, Kwa hiyo nyinyi mnafuata uwili kwa kuwa unakubali Mwenyezi Mungu yupo ambaye ni baba yake Yesu, na Yesu naye ni Mungu kwa kuwa ni mwana wa Mungu. Maana yake hapo nakubali kwamba kuna miungu wawili. Wamekuwa wakitoa hoja kama hizo kwamba inawezekana kuna miungu wawili, Mungu yule ambaye ni baba mwenyewe alafu na Mungu huyo ambaye ni mwanaye. Kwa hiyo Mungu wapo wawili.
Mwenye atakuwa amesikiliza hizo hoja zangu na arudie kuuliza hivyo, huyo hata kumsaidia hawezi saidika.
Ndio. Ndio.
Huyo tunamwacha tu hivyo.
Sawa sawa.
Sababu nishaeleza ya kwamba utu na mtu, wewe umerithi asili ya baba yako na jina la baba yako.
Okay. Ndio.
Mkikaa kwa nyumba mtakuwa baba wawili.
Na hapana.
Mmoja atakuwa baba,
Mtoto mwingine mwana.
mwingine mwana.
Ndio.
Na Yesu anasema mimi na baba tuna Yesu anabaki kuwa mwana wa Mungu.
Ndio. Umoja. Okay.
Si uwili, si ati ya kwamba kuna Mungu wawili. Kuna Mungu na kuna mwanawe. Ndio nikatoa andiko katika wa kitabu cha Wathesalonike ya kwamba tunahubiria watu waache masanamu, wamfuate Mungu wa kweli na wamngojee mwanawe kutoka wapi?
Ndio. Ndio. Mbingu.
Mbinguni. Sijasema kwamba ati tunangojea Mungu mwingine. Kuna Mungu na kuna mwanawe. Lakini mwana wa Mungu ana sifa ya kiungu kwa sababu amezaliwa na Mungu. Wewe unataka kuniambia unaweza zaa ati saa hii mtu akuulize ati kondoo imezaa.
Ndio.
Alafu huyo mtu akuulize hiyo kondoo imezaa, imezaa kondoo. Hiyo kuna swali hapo?
Okay. Hapo hakuna swali.
Alikuwa anangojea kondoo izae kuku.
Hapana, okay.
Unaona?
Ndio.
Lakini hiyo kondoo ukiulizwa, si ni kondoo imezaa iko na mtoto?
Ndio.
Sasa mtoto na hiyo kondoo wanatoshana?
Hapana.
Hawatoshani, lakini asili yao inatoshana kwa sababu wote wawili wana asili moja.
Asili moja.
Kwa hivyo mimi ninapoogelea kuhusu Yesu ni mwana wa Mungu, naogelea ni mwana wa Mungu halisi. Lakini wataelewaje Waislamu wakisema alizaliwa na Mariamu? Si watakwambia Mungu mke wake ni Mariamu?
Okay.
Sasa hiyo hawawezi kuelewa. Ndio naona Yesu kwa kuzaliwa na Mariamu anaitwa mwana wa Adamu kwa sababu Mariamu ni mwanadamu.
Ndio.
Lakini Yesu kwa kuzaliwa na Mungu anaitwa mwana wa Mungu na alikuweko zamani kabla dunia kuumbwa. Ndio Yesu anasema katika Yohana 17 mstari wa 5. Anasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Sasa Yesu alikuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwako. Sasa kama alikuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwako, alikuwa amezaliwa na Mariamu?
Hapana.
Sasa alikuwa ametoka wapi? Kwa sababu haijasema aliumbwa. Unaona, malaika ndio walikuwa wameumbwa kabla ya dunia kuumbwa. Unaona eh? Lakini huyu Yesu anasema nilikuwa na baba yako kabla ya ubaji. Alikuwa ametolewa wapi? Watu wengine wakisikia kuzaa wanaweka Mungu kuwa na mimba, wengine wanaweka Mungu kuwa na mke. Lakini kuzaa mwenyekiti, bwana simulizi, ni kutoka ndani ya. Yesu anasema, anamwambia Nikodemo, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi kuingia kwa ufalme wa Mungu. Maji, kwa sababu Yesu anasema yanazaa. Maji iko na mke.
Hapana.
Maji kuna wakati iko na inachukua mimba.
Hapana.
Lakini mtu akitoka ndani ya yale maji, maji yamemzaa kwa sababu alikuwa ndani ya maji. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni sehemu ya Mungu.
Ya maji.
Lakini namna alivyotoka ndani ya Mungu ama namna alivyokuwa peke yake akitoka ndani ya Mungu ndio maandiko haijatueleza sisi.
Okay.
Lakini kusema ya kwamba Yesu alizaliwa na Mungu, hiyo maandiko yako wazi, na Mungu hawezi kutoa sehemu yake alafu ikuwe kitu kingine. Kwa mfano nikwambie simulizi.
Ndio.
Kati ya Adam na Hawa, nani aliumbwa kwanza?
Maana tunahesabu ni Adam.
Adam.
Ndio.
Hawa anaweza itwa Adam.
Ndio anaweza kaitwa Adam.
Anaitwa Adam kwa nini?
Kwa sababu ametoka kwa Adam mwenyewe.
Kwa nini Yesu asiitwe Mungu kwa sababu ametoka ndani ya Mungu?
Okay.
Na sasa Hawa anaweza itwa mwanamke? Adam anaweza itwa mwanamke?
Hapana.
Hawa anaweza itwa mwanaume?
Hapana.
Kwa hivyo hiyo ni asili mbili tofauti. Huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Lakini wote wawili wanaitwa Adam.
Okay.
Umepata?
Hapa nimepata.
Kwa hivyo huwezi kuniambia ati Yesu sasa ni Mungu mwenyewe. Ati kwa sababu ametoka ndani ya Mungu, anabaki kuwa mwanawe milele. Anabaki kuwa mwanawe. Naam.
Sawa, sasa hapo inaibua hoja mbili. Tulipoanza mwanzo tunasema Mungu mmoja ni Mungu muumbaji. Ni imani ya Kikristo kwamba aliyekuwa naumba ni Yesu. Alafu tunakuja tena kwenye hoja ya pili ambayo hii anatumia mtu kama Dr. Mwankemwa kwamba jina la Mungu yule wa pekee ni Yesu. Na hii inakuja kwako wewe unaposema, tuliposoma maandiko hapa yanayosema kwamba Yesu alirithi lile jina. Kwa hiyo lile jina Yesu yeye amelirithi kutoka kwa yule baba yake. Kwa hiyo na yule baba yake inawezekana jina lake ni Yesu vile vile. Na kwa sababu huku tunasema Mungu muumbaji ndio huyo Mungu mmoja, inawezekana huyo Mungu mmoja ndio huyo huyo Yesu kutokana na kile ambacho tunakisoma na yale maelezo ambayo inatueleza.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi sijasema kitu kama hiyo.
Okay.
Hayo ni maneno ya Mwankemwa na dini yake na dhehebu lake. Lakini Biblia haisemi hivyo. Nisomee Methali 30 mstari wa 4.
Okay.
30 mstari wake ni wa 4 Methali.
Mithali 30 mstari wa 4. Sawa. Mstari wa 4 anasema hivi. Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makozi yake? Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani na ni nani jina la mwanawe kama wajua?
Sasa hapo kuna mwenye ameumba na kuna jina la mwanawe.
Okay.
Kwa hivyo muumbaji, kama vile tulivyosoma 14:6 Ufunuo wa Yohana, aliyeumba, msujudieni yeye aliyeumba. Aliyeumba si Yesu.
Okay.
Mwenye anasema aliyeumba ni Yesu, huo ni uongo.
Okay.
Kile ambacho kilifanyika ni nini? Tumesoma naye Waibrania 1 mstari wa 2.
Ndio.
Rudia.
Waebrania 1 mstari wa 2.
Ndio.
Sawa. Anasema mstari wa 2, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyofanya ulimwengu.
Kwa hivyo, kwa mfano sasa hivi andiko limesema kwa yeye aliufanya ulimwengu. Aliyefanya ulimwengu ni nani?
Maana ni Baba,
Kupitia nani?
mwanawe.
Musa wakati alipoweka alichukua fimbo yake chini hivi, ikagoga maji, maji yakaenda kando. Mwenye alifanya hiyo muujiza ni Musa ama ni Mungu?
Maana alifanya Mungu kupitia Musa.
Na sasa hapo inasema Mungu ameumba kupitia ye?
Yesu.
Si ndio? Sasa nani muumbaji? Atakuwa Yesu ama atakuwa yule amemtumia Yesu?
Okay. Kuna ile andiko la Mithali, nafikiri ni Mithali 8 ile anasemaga nilikuwa fundi stadi wa baba yangu.
Si ndio hiyo anasema Baba anamtumia yeye anafanya. Si ndio maana yake?
Okay.
Soma kwa Wakolosai 1:15 na 16.
Wakolosai 1:15.
Kuwa stadi wa kazi, kuna mwenye anafanya kazi na kuelekeza.
Okay. Wakolosai 11.
1:15 na 16.
Sawa. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
16.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana visivyoonekana.
Zimesema katika yeye vitu vyote aliumba.
Hapana, viliumbwa.
Siliumbwa. Kuna yule ambaye ni muumbaji na tunafaa kumwabudu yeye peke yake, ambaye ni yule aliyemtumia nani?
Okay.
Yesu.
Okay.
Alimtumia Mungu, alimtumia Yesu mwanawe. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo 1:26 ile ambayo inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sasa yule ambaye anaongea hapo ni mmoja, lakini kuna mwenye anaongelesha Yesu.
Ndio.
Sasa katika Yohana 17:5 Yesu anasema tulikuwa pamoja na Baba yangu. Si ati Yesu anasema tulikuwa na wengine huko, tulikuwa mimi na Baba yangu. Kwa hivyo Baba ndiye anaitwa Elohim, ndiye ni Mungu. Alikuwa anaambia mwanawe, alikuwa anaongea na Yesu, anamwambia tufanye mtu kwa mfano wetu. Unaona?
Okay.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu tangu zamani, hajakuwa mwana wa Mungu juzi.
Okay. Sawa sawa. Sasa kuna jambo ambalo labda linaonekana ni hatari zaidi kama tunaposema Mungu ni mmoja na tunapompwekesha kwa Wakristo ambao tayari wameshaona, wanaona kama tuseme ni kama unamdogosha Yesu, unamtoa pale kwa Yesu kuwa Mungu Mwokozi, kwa sababu tulishasema yeye ni Mungu Mwokozi. Unakubali ndio ni Mungu, lakini unapomweka yule mmoja juu sana, wakati wao wanaona hawa wapo sawa, ila walitumiana tu katika kazi, ni kama wanasema unakufuru, yani unamdogosha.
Sasa hiyo ni kwa sababu wameshajaa doctrine za uongo. Uokovu wetu chanzo chake ni Baba, si Yesu. Wewe sasa hivi nikutumie saa hii 1000.
Ndio.
Uende ukatoe kwa M-Pesa. Utaanza kusifu M-Pesa ama mimi?
Wewe
Sasa wokovu wetu, Mungu anasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa nani?
mwanawe wa pekee ni Mungu mwenyewe.
Sasa nani ametoa? Sasa wokovu wetu sasa unaanza kwa nani?
Maanake Mungu mwenyewe ndiye aliyetupenda.
Sasa na kwa sababu gani watu wanamtoa Baba wanaweka Yesu? Soma kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:1. Wokovu wetu unaanza kwa Baba. Watu waache kumchukia Baba. Baba aliwafanyia nini?
Okay.
Wanataka tu Yesu. Na Yesu anasema siwezi kufanya neno lolote. Kile ambacho ninaamrishwa na Baba ndio mimi nafanya.
Okay.
Kama angekuwa ni yeye anatuokoa peke yake, angeshida akisikiliza Baba wa nini?
Okay. Timotheo wa kwanza anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu tarajio letu.
1 mstari wa kwanza. Hao ni wangapi wako hapo?
Hapo hapo tuseme watatu, Paulo ambaye ni mtume wa Kristo.
Tuachane na hao Paulo kwa sababu Paulo ni mtu.
Okay.
Hapo inasema Mungu mwokozi wetu na nani?
Ndiyo. Ndiyo. Na Kristo Yesu tarajio letu.
Kwa hivyo Mungu ndiye mwokozi wetu.
Sawa sawa.
Sijui kama amepata hiyo.
Hapo napata, hapo napata.
Kwa Mungu mwokozi wetu na kwa Kristo Yesu. Kwa hivyo ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 14.
Tumaini letu.
Watu najua wanataka Yesu, hawataki Baba.
Ndiyo. Okay.
Unaona? Na Baba ndiye amemtoa Yesu. Sasa unakataa mwenye alikupea.
Okay.
Wewe unamsifu yule aliletwa, lakini yule alimleta wewe hutaki.
Okay. Waraka wa kwanza wa Yohana 14 anasema, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
Wa 4:14. Sasa nani ametuma mwingine kuwa mwokozi wa ulimwengu?
Maana yake Baba amemtuma Mwana.
Kwa hivyo wokovu wetu unatoka kwa mwana ama kwa Baba?
Tangu kwa Baba kwenyewe, kupitia kwa Mwana tunaokolewa.
Si ndio? Tunaokolewa. Na ni Baba amemtuma, ni yeye amempeana. Kama hangepeana Baba amkatalie, mungeokolewa na nani?
Okay.
Kwa hivyo wokovu wetu chanzo chake ni nani? Ni Baba. Watu waache kumkataa Baba, wamkiri Baba. Na Baba wamkiri akiwa wa kwanza, na akiwa mkuu kuliko Yesu, na akiwa na mamlaka kuliko Yesu, na akiwa na uhai, hata uhai ambao Yesu wako naye ni Baba amempea.
Okay.
Yesu ana uhai wake.
Okay.
Hata sasa hivi Yesu akipeana uzima, hapeani uzima wake. Yesu hana uzima wake, Yesu ana uzima ambaye amepewa na Baba, ndiye anatupea. Yesu akipewa kitu na Baba ndiye anatupea. Akipewa roho na Baba ndiye anatupea. Kwa hivyo hata Roho Mtakatifu ni wa Baba, si wa Yesu. Yesu ni kupewa, anapewa.
Okay.
Sijui kama nisome mahali.
Sawa. Sawa.
Nisomee kitabu kinaitwa Yohana 5:26.
Yohana 5 Injili.
Yohana Injili 5:26.
Sawa.
Watu wamweke Yesu sehemu yake na wamweke Baba sehemu yake. Hiyo ndio haki. Si umuinue mmoja kuliko mule mwingine. Wewe nitakuja niinue mtoto yako, wewe ni siku hesabu huyo mtoto alijileta na ni wewe ulimzaa.
Okay.
Itakuwa haki? Si hata wamelaaniwa watu kama hao.
Sawa sawa. Yohana 5 anasema mstari wa 26, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
26. Kwa hivyo uzima ambaye mwana ako naye ametoa wapi?
Ametoa kwenye nafsi ya Baba.
Si kwenye nafsi ya Baba. Ukisema hivyo sasa itakuwa sasa kama ni nafsi mbili sasa unataka kuzileta.
Okay.
Hapo haijasema hivyo, imesema kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Ndiyo. Na Mwana.
alimpa na mwana kuwa na uzima. Kwa hivyo uzima alio nao mwana amepewa.
Okay.
Sasa ukisoma Yohana 17:2 soma.
17:2. Sawa sawa, mstari wa pili anasema, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Kwa hivyo Yesu wamepewa. Yesu anasema ulinipa watu wapawe, ulimnipa, ukanipa mamlaka juu ya wote, ili wote ulionipa niwape uzima wa nini?
Wa milele.
Huo uzima wa milele amepewa. Sababu hao watu ambaye anawapea amepewa, si wa kwake.
Okay.
Kuna kitu uelewi hapo simulizi?
Hapo naelewa.
Hata tuseme hata kama wengine hawataelewa, wewe kwanza, wewe unaelewa hiyo?
Hapa mimi naelewa.
Si ni hivyo?
Sawa.